Leo hii ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Silas TV, tunapata neema na kibali kutoka machoni pa Bwana na kuweza basi kushuhudia video hii. Mimi ninayekuletea taarifa hii ninaitwa Cyrus Dennis Wagaka Marwa, na nikwambie tu na nikufahamishe kwamba kuhusiana na kanisa la EAGT, mwasisi wa kanisa la EAGT ni Askofu Dr.
Mkono wangu haujapungua, uko vile vile, una nguvu.
Moses Kulola, ambapo alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1930, ikiwa kabila lake ni Msukuma. Alizidi kupambana na kusambaza Injili katika sehemu mbalimbali nje ya nchi na ndani nchi ya Tanzania. Bwana aliona ni vema kumchukua tarehe 29 mwezi wa 8 2013. Bwana ametoa jina lake likazidi kuhimidiwa zaidi. Baada ya kifo chake, EAGT wakaanza process au hatua ya kuweza kutafuta mrithi ambaye atachukua kijiti cha hayati Dr. Askofu Moses Kulola. Baada ya hapo kanisa la EAGT likaona ni vema kufanya uchaguzi kuweza basi kumchagua askofu mkuu, ambapo alipatikana Dr. Askofu Brown Mwakipesile. Baada ya uongozi wake kuingia madarakani, akapambana na vitu vingi. Ndio hapo tukasikia kanisa la EAGT kuanza kugawanyika na baadhi ya mikoa ikiwemo Tabora, Mwanza na Mbeya na Shinyanga kuanzishwa makanisa ya EAGT International, EAGT Arisi na EAGT, ambapo watu wengi walichanganyikiwa na kuona kwamba kanisa sasa linapoteza mwelekeo. Wakati huo watu wengi wakipambana na maneno huku na huku, na kanisa la EAGT likizidi kwenda mahakamani, lakini Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, na yule anayemtumainia Bwana basi mkono wa Bwana unakuwa upande wake. Leo hii tunapokuletea video hii, tayari tamko limetoka la serikali, lakini pia analitangaza na kulisema hadharani Askofu Dr. Brown Mwakipesile.
Yanayohusu kanisa letu la The Evangelistic Assembly of God Tanzania, kwa mabano kifupi EAGT, ambalo lilikuwa likikabiliwa na mgogoro wa muda mrefu takribani miaka kama 6 uliotokana na aliyekuwa makamu askofu mkuu wa kanisa letu Mchungaji John Stephen Mahene kupinga kuondolewa madarakani kwa sababu ya kukiuka miongozo ya imani ya kanisa hilo, ambapo alidai kuondolewa kwa sababu za kuhoji ubadhirifu wa fedha na mali za kanisa uliofanywa na viongozi wa kanisa. Ndugu wanahabari, tumewaita leo kueleza mustakabali mzima wa mgogoro huo, ambapo kutokana na maamuzi ya uongozi wa msajili wa jumuiya uliotoa barua yenye kumbukumbu namba SA 7183 stroke PA RTVI stroke 50 ya tarehe 30 Juni 2022, barua ambayo inatoa maelezo ya kina sana jinsi serikali ilivyofanya uchunguzi wa kutosha na mwishowe ikabaini kwamba tuhuma zote walizotuhumiwa viongozi wakuu wa kanisa la EAGT hazina msingi na wala viongozi hao wakuu hawahusiki kabisa na tuhuma zote walizotuhumiwa nazo, jambo ambalo limeipa ujasiri serikali yetu kutangaza kwamba mgogoro umekwisha na kutambua viongozi halali wa kanisa la EAGT kwa sasa kwa kuorodhesha majina yao, jambo ambalo limefuta kabisa mawazo potofu yaliyokuwa yanaelezwa au yanaelekezwa kwamba katika EAGT kuna ubadhirifu, kwamba sasa EAGT haziko mbili, EAGT ni moja, kwa sababu kuna uzushi au upotofu wa kusema kuna EAGT mbili. Sasa ndio maana sasa serikali imehitimisha kwa kusema hivyo. Na majina ya viongozi halali wa kanisa letu la EAGT sasa ni kama ifuatavyo. Askofu mkuu ni Dr. Brown Abel Mwakipesile. Makamu askofu mkuu ni Dr. Joshua Benjamin Wawa, na katibu mkuu ni Dr. Leonard Majura Mwizarubi, na mtunza hazina mkuu anaitwa Pray God Zawadi Mgonja. Alafu mshauri mkuu Dr. Livingstone Dennis. Kwa hao ndio viongozi halali wa kanisa la EAGT. Aidha, kwa maamuzi haya ya serikali, kikao cha baraza la uangalizi wa kanisa letu zuri la EAGT kilichokaa tarehe 12 mwezi wa 7 2022, ambacho ndicho kikao chenye kauli ya mwisho ya kukata mashauri mbalimbali kuhusiana na wachungaji, toleo la 2011, ibara ya 11 kifungu cha 4 na kifungu kidogo cha F. Kilimshukuru Mungu kikao hiki sana pamoja na serikali yetu kwa kutenda haki, na kisha kikatamka kwamba kinatoa miezi mitatu kuanzia tarehe ya barua hii kwa mchungaji yeyote atakayetaka kurejea baada ya mgogoro kumalizika, atapokelewa na ngazi husika kwa sharti ya kuandika barua kwa uongozi husika kwamba ametambua kosa lake na sasa anaomba msamaha na kwamba yuko tayari kutumika chini ya uongozi halali wa kanisa la EAGT. Mwisho wa kupokelewa ni tarehe 20 Oktoba 2022, na baada ya tarehe hiyo mlango utakuwa umefungwa. Kwa wale ambao watataka kuondoka EAGT, yani hawatakuwa tayari kuwa chini ya uongozi wa EAGT, Baraza la Uangalizi limetamka kwamba lazima waheshimu sana katiba yetu ya EAGT toleo la 2011 ibara ya 9 ambayo inasema mtumishi aachapo utumishi wake EAGT ataondoka peke yake pasipo washirika wala mali za kanisa. Kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani ya nchi yetu kama ambavyo limekuwa likifanya hivyo siku zote. Ndugu wanahabari, kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani na utulivu katika kutekeleza majukumu yake kwa busara pamoja na hekima kutoka juu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwani ndio msingi wa kanisa letu na imani yetu pia, huku tukihubiri habari njema ya watu kuacha dhambi, kumgeukia Mungu na kudumu katika maisha ya utakatifu siku zote za maisha yao kama ilivyo katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Na
Lakini kabla ya tamko hili kutoka, tulishuhudia Askofu Maene akijitokeza mbele ya umati wa wachungaji wa kutoka pande nne za dunia waliokusanyika katika kanisa la EAGT, Evangelist Assemblies of God, Mlimani West, kwa Askofu Mkuu Dr. Askofu Brown Mwakipesile, na Maene mwenyewe akijitokeza na kusema nisameheni, na zile kesi zote ambazo zilikuwepo mahakamani ziweze kufutwa. Siku chache baadaye, baada ya Maene kuomba radhi mbele ya askofu mkuu, mshauri mkuu, makamu askofu Na mtunza hazina wa EAGT, lakini pia na wachungaji waliokusanyika kutoka pande nne na maaskofu waliokuwepo pale.
Jambo la pili nasema hivi, mnisamehe, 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 mnisamehe. Halo, mnisamehe. La tatu, ile kesi ifutwe. Sema ile kesi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmemsikia ndugu yetu. Je, mnasemaje? Wanaosema asamehewe, naona wote. Anayesema asisamehewe, sisi kama nilivyosema, ndugu zenu mmekaa, ndugu zangu, sisi tuliposikia.
Kutoka katika kanisa la Bugando EAGT, mchungaji naye.
Naitwa Mchungaji John Benson John Kitonka.
Tunataka tuweze kujua kwamba wewe ni mchungaji sasa hivi wa Bugando, na wiki kama mbili au moja iliyopita tuliona kwamba Mahene ambaye alikuwa katika mchungaji wa kanisa hilo tayari amesharudisha kanisa hilo kwa Brown Mwakipesile. Tueleze undani wa hili swala.
Mahene hangeweza kulirudisha hilo kanisa kwa sababu Mahene alifukuzwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando tangu mwaka 2016. Sasa na alifukuzwa kwa barua ya maandishi iliyoandikwa kwa mkono wa katibu mkuu wa EAGT Leonard Mwizarubi, ikaletwa kwa mkono wa Gecha ambaye ni askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki kwa wazee wa kanisa la Bugando. Kwa bahati mbaya ama nzuri, barua hiyo ilikabidhiwa kwenye mikono yangu kama mzee wa kanisa, nikiwa pamoja na wazee wa kanisa wenzangu wa kanisa la Bugando. Alifukuzwa umakamu wa askofu mkuu. Hiyo barua imeandika alifukuzwa pia uchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando, na akafukuzwa pia na ushirika. Hiyo barua ninayo iliyoletwa kwa mkono wa Gecha, askofu wa kanda, ikiwa imeandikwa na halmashauri kuu ya EAGT ya kumfukuza mpaka ushirika huyo mzee. Si tuliamua kukaa naye kama baba, kama baba yetu, hatungeweza kumdhalilisha alivyokuwa anaambiwa kwamba amefanya matendo yale, na sisi watoto tukayasema hayo. Tuliona si vema kumsemea baba yetu hivyo, tukamfunika, tukakaa naye. Tulipokaa naye baba yetu huyo, wao wakatuita waasi kwa sababu tumekaa na mtu mwenye dhambi, tumekaa naye miaka yote hii. Hata hivyo tuliamua kwenda mahakamani, na msimamizi wa mahakamani nilikuwa ni mimi kusimamia kesi za huyo mzee. Tukapeleka shtaka mahakamani kumtetea mzee kwamba amefukuzwa kinyume cha katiba ya EAGT. Kwa sababu mzee yule hata kama angefanya kosa angeonywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu aitiwe baraza. Lakini walimuondoa kinyume cha katiba. Tukapeleka kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mzee akashinda kesi hiyo, akarudishwa kwenye position zake zote. Lakini hawa wa upande wa pili ambao leo wanasema ni mchungaji wa kanisa la Bugando wakakata rufaa. Ile rufaa mpaka leo bado iko Mahakama Kuu, mpaka miaka yao mitano ya walipochaguliwa. Maana kanisa letu linachagua watu miaka mitano mitano. Miaka mitano ikamalizika mwaka 2020. Hawakumuita hata kumshirikisha kufanya uchaguzi huu waliofanya, wakajichagua tena wao kuwa viongozi wanaojiita mpaka leo kwamba ni viongozi wa EAGT. Wakati mgogoro ukiwa unaendelea, sisi tukiwa tunaitwa waasi tuliokuwa tunakaa na huyu mzee.
Sasa mwisho wa siku huyu mzee alipoona amesharudishwa na mahakama, hawakumrudisha ofisini. Mzee alipata stroke akaparalyze mwaka 2017. Tumekaa naye hivyo miaka hii yote, mzee akiwa ameparalyze, akiwa anaumwa. Mpaka leo hii huyo mzee ni mgonjwa. Sasa wao hatujui kitu gani kimefanyika kule nyuma ya pazia, hatujui. Tunashangaa leo wao ndio wanambeba tena huyu mzee, wanasema ni mchungaji wao, wanamrudisha kanisani, wakati kanisa lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa. Na sisi hatukuweka mchungaji mwingine kwa sababu tulikuwa tunajua mzee anaweza akakava, akapona, akarudia katika hali yake ya kawaida. Na sisi hatukuwahi kumuita mzee kama yale waliosema ameyafanya, kwa sababu mzee alikana hayo kwamba hakuyafanya. Na tumemtetea mzee, tumekaa nyuma yake siku zote tukijua mzee kwamba hakuyatenda yale. Lakini leo mzee tunasikia amekiri kwamba alifanya hayo makosa. Sasa kama amekiri kufanya hayo makosa, basi kumbe ile hukumu ilikuwa ni sahihi ya yeye kufukuzwa. Na sisi tumeionyesha hilo barua kwamba tayari barua ile tunayo, kila walipoenda tumeionyesha barua ile kwamba mzee alifukuzwa kwa maandishi ya mkono wa katibu mkuu kwamba huyu mzee amefukuzwa umakamu wa askofu mkuu, amefukuzwa uchungaji, amefukuzwa na ushirika wa kanisa la Bugando. Sasa inakuwaje mtu ambaye si mshirika anaweza kulikabidhi kanisa nje barabarani kule mitaani akalikabidhi kanisa? Haiwezekani. Kwa sababu huyu mtu alifukuzwa mpaka ushirika. Sasa inakuwaje leo wanasema mzee Mahene amewakabidhi kanisa la Bugando wakati kanisa la Bugando lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa? Kwa ni hayo tu, kifupi ni kwamba sisi tumeshangaa, tumeona, lakini ni vizuri mtu kutubu, ni jambo zuri. Kama ametubu dhambi alizokuwa anazifanya, sisi tulidhani hakufanya na alituambia hakufanya, tukapeleka kesi mpaka mahakamani. Na kisheria ni kwamba basi alidanganya hata serikali pia. Kwa sababu kama alienda serikalini kule kushtaki kwamba ameonewa, hajafanya yale makosa, leo ameyakiri yale makosa, basi hata serikalini anatakiwa kaombe msamaha, au ikiwezekana huyu mtu anaweza kuchukuliwa hata hatua kwamba alidanganya serikali, alidanganya mahakama. Maana alishinda kule mahakamani akarudishwa kwamba ameonewa. Sasa leo ametubu kwamba alifanya zile dhambi, alifanya makosa yale yote. Yeye mwenyewe anasema ni vizuri kutengeneza, lakini pia ni vizuri huyu mzee alitakiwa basi arudi aje atubu pia na kwa wa EAGT wa upande huu wanaoitwa waasi waliokaa naye miaka hii yote wakichanga michango kwa ajili yake. Toba huwezi kufanya upande mmoja, unafanya toba pia na upande wa pili. Alitakiwa aje afanye pia toba upande wa pili. Na sisi tunamuombea neema, maana mimi najua yule mzee sio akili yake, kuna watu wako nyuma yake wanaomdanganya yule mzee. Yeye mwenyewe ameandika barua fulani kwamba yeye hawezi tena kusimamia mambo yoyote. Akaandika barua ya kisheria kwamba amemkabidhisha mtu fulani wa Dodoma. Naitwa Mchungaji John Benson John Kitonka.
Tunataka tuweze kujua kwamba wewe ni mchungaji sasa hivi wa Bugando, na wiki kama mbili au moja iliyopita tuliona kwamba Mahene ambaye alikuwa katika mchungaji wa kanisa hilo tayari amesharudisha kanisa hilo kwa Brown Mwakipesile. Tueleze undani wa hili swala.
Mahene hangeweza kulirudisha hilo kanisa kwa sababu Mahene alifukuzwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando tangu mwaka 2016. Sasa na alifukuzwa kwa barua ya maandishi iliyoandikwa kwa mkono wa katibu mkuu wa EAGT Leonard Mwizarubi, ikaletwa kwa mkono wa Gecha ambaye ni askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki kwa wazee wa kanisa la Bugando. Kwa bahati mbaya ama nzuri, barua hiyo ilikabidhiwa kwenye mikono yangu kama mzee wa kanisa, nikiwa pamoja na wazee wa kanisa wenzangu wa kanisa la Bugando. Alifukuzwa umakamu wa askofu mkuu. Hiyo barua imeandika alifukuzwa pia uchungaji kiongozi wa kanisa la Bugando, na akafukuzwa pia na ushirika. Hiyo barua ninayo iliyoletwa kwa mkono wa Gecha, askofu wa kanda, ikiwa imeandikwa na halmashauri kuu ya EAGT ya kumfukuza mpaka ushirika huyo mzee. Si tuliamua kukaa naye kama baba. Kama baba yetu, hatungeweza kumdhalilisha alipokuwa anaambiwa kwamba amefanya matendo yale, na sisi watoto tukayasema hayo. Tuliona si vema kumsemea baba yetu hivyo, tukamfunika, tukakaa naye. Tulipokaa naye baba yetu huyo, wao wakatuita waasi kwa sababu tumekaa na mtu mwenye dhambi, tumekaa naye miaka yote hii. Hata hivyo tuliamua kwenda mahakamani, na msimamizi wa mahakamani nilikuwa ni mimi kusimamia kesi za huyo mzee. Tukapeleka shtaka mahakamani kumtetea mzee kwamba amefukuzwa kinyume cha katiba ya EAGT, kwa sababu mzee yule Hata kama angefanya kosa angeonywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu aitiwe baraza. Lakini walimuondoa kinyume cha katiba. Tukapeleka kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Mzee akashinda kesi hiyo, akarudishwa kwenye position zake zote. Lakini hawa wa upande wa pili ambao leo wanasema ni mchungaji wa kanisa la Bugando wakakata rufaa. Ile rufaa mpaka leo bado iko Mahakama Kuu, mpaka miaka yao mitano ya walipochaguliwa. Maana kanisa letu linachagua watu miaka mitano mitano. Miaka mitano ikamalizika mwaka 2020. Hawakumuita hata kumshirikisha kufanya uchaguzi huu waliofanya, wakajichagua tena wao kuwa viongozi wanaojiita mpaka leo kwamba ni viongozi wa EAGT. Wakati mgogoro ukiwa unaendelea, sisi tukiwa tunaitwa waasi tuliokuwa tunakaa na huyu mzee. Sasa mwisho wa siku huyu mzee alipoona amesharudishwa na mahakama, hawakumrudisha ofisini. Mzee alipata stroke akaparalyze mwaka 2017. Tumekaa naye hivyo miaka hii yote, mzee akiwa ameparalyze, akiwa anaumwa. Mpaka leo hii huyo mzee ni mgonjwa. Sasa wao hatujui kitu gani kimefanyika kule nyuma ya pazia, hatujui. Tunashangaa leo wao ndio wanambeba tena huyu mzee, wanasema ni mchungaji wao, wanamrudisha kanisani, wakati kanisa lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa. Na sisi hatukuweka mchungaji mwingine kwa sababu tulikuwa tunajua mzee anaweza akakava, akapona, akarudia katika hali yake ya kawaida. Na sisi hatukuwahi kumuita mzee kama yale waliosema ameyafanya, ameyafanya, kwa sababu mzee alikana hayo kwamba hakuyafanya. Na tumemtetea mzee, tumekaa nyuma yake siku zote tukijua mzee kwamba hakuyatenda yale. Lakini leo mzee tunasikia amekiri kwamba alifanya hayo makosa. Sasa kama amekiri kufanya hayo makosa, basi kumbe ile hukumu ilikuwa ni sahihi ya yeye kufukuzwa. Na sisi tumeionyesha hilo barua kwamba tayari barua ile tunayo, kila walipoenda tumeionyesha barua ile kwamba mzee alifukuzwa kwa maandishi ya mkono wa katibu mkuu kwamba huyu mzee amefukuzwa umakamu wa askofu mkuu, amefukuzwa uchungaji, amefukuzwa na ushirika wa kanisa la Bugando. Sasa inakuwaje mtu ambaye si mshirika anaweza kulikabidhi kanisa nje barabarani kule mitaani akalikabidhi kanisa? Haiwezekani. Kwa sababu huyu mtu alifukuzwa mpaka ushirika. Sasa inakuwaje leo wanasema mzee Mahene amewakabidhi kanisa la Bugando wakati kanisa la Bugando lilikuwa liko chini ya wazee wa kanisa? Kwa ni hayo tu, kifupi ni kwamba sisi tumeshangaa, tumeona, lakini ni vizuri mtu kutubu, ni jambo zuri. Kama ametubu dhambi alizokuwa anazifanya, sisi tulidhani hakufanya na alituambia hakufanya, tukapeleka kesi mpaka mahakamani. Na kisheria ni kwamba basi alidanganya hata serikali pia. Kwa sababu kama alienda serikalini kule kushtaki kwamba ameonewa, hajafanya yale makosa, leo ameyakiri yale makosa, basi hata serikalini anatakiwa kaombe msamaha, au ikiwezekana huyu mtu anaweza kuchukuliwa hata hatua kwamba alidanganya serikali, alidanganya mahakama. Maana alishinda kule mahakamani akarudishwa kwamba ameonewa. Sasa leo ametubu kwamba alifanya zile dhambi, alifanya makosa yale yote. Yeye mwenyewe anasema ni vizuri kutengeneza, lakini pia ni vizuri huyu mzee alitakiwa basi arudi aje atubu pia na kwa wa EAGT wa upande huu wanaoitwa waasi waliokaa naye miaka hii yote wakichanga michango kwa ajili yake. Toba huwezi kufanya upande mmoja, unafanya toba pia na upande wa pili. Alitakiwa aje afanye pia toba upande wa pili. Na sisi tunamuombea neema, maana mimi najua yule mzee sio akili yake, kuna watu wako nyuma yake wanaomdanganya yule mzee. Yeye mwenyewe ameandika barua fulani kwamba yeye hawezi tena kusimamia mambo yoyote. Akaandika barua ya kisheria kwamba amemkabidhisha mtu fulani wa Dodoma msimamizi wake, kwa hawezi kufanya kitu chochote. Na sisi kama kanisa tulifika mahala tukaandika barua kwenye kanda kuiambia kanda, bwana mzee huyu sasa tutamtunza sisi maisha yote kwa sababu anaumwa hawezi. Lakini kwa sasa kwa sababu tumemuona kabisa akitubu kwamba alifanya yale makosa yote, basi tumegundua kumbe hata ugonjwa alionao alikuwa na ugonjwa kwa sababu ya dhambi. Sasa na kama kwa sababu ya dhambi, katiba ya EAGT inasemaje? Inamtunza tu mtu ambaye ameugua kwa ugonjwa wa kawaida, lakini ugonjwa uliosababishwa na dhambi hatuwezi kusimama napo tena. Kwa kifupi ni kwamba mzee yule sasa amerudi upande wa wenzetu wa pili, na EAGT kwa kweli nina mgogoro mkubwa wa miaka 6 iliyopita.
Na hali sasa hivi kanisa la Bugando hali yake ikoje?
Hali ya kanisa la Bugando iko vizuri baada ya yeye mzee kuwasaliti kanisa. Kanisa walikataa. Wakasema sasa kwa sababu ameenda upande wa pili basi abaki huko sasa upande wa pili. Alijaribu kwenda polisi kuleta askari kanisani wamsimamie kwa bunduki wamuingize kwa nguvu, washirika walikataa. OCD wa Mwanza kusimamia, akaja akaona ukweli, wakasimamia mgogoro ule wakautuliza. Lakini haitoshi, RPC pia alihusika na masuala ya kutuliza mgogoro wa kanisa la Bugando. Kwa sasa ni kanisa liko shwari, na kanisa lilifanya maombi ya kupata mchungaji na halmashauri kuu ya kanda na jimbo wakaja. Bahati nzuri ni kwamba mimi ninayeongea na wewe nilisimikwa Alhamisi ya wiki iliyopita kuwa mchungaji wa kanisa la Bugando.
Unawaambia nini sasa watu wa kanisa lako pia na watu duniani?
Mimi nawaambia watu, kwa sababu kuna propaganda zinatembea kwamba lile kanisa lilikabidhiwa upande mwingine. Kanisa la Bugando halijawahi kuondoka EAGT. Kwanza ujue EAGT halijawahi kuondoka kanisa la Bugando EAGT. Unaposema unalikabidhi, unalikabidhi kwenye dhehebu gani? Sasa napata mashaka kwamba hawa watu kumbe walishatengeneza dhehebu lingine, kwa sababu unaposema likabidhiwe, linakabidhiwa sehemu nyingine. EAGT, kanisa la Bugando ni la EAGT. Na ndipo muasisi alikuwa na sali Mzee Kulola, na ndipo alipozikwa muasisi wa kanisa letu Mzee Moses Kulola. Hilo kanisa ni la EAGT na halijawahi kuhama EAGT. Kwa hiyo haliwezi kukabidhiwa sehemu nyingine, linakabidhiwa wapi? Liko EAGT na linaendelea, na ninawaalika watu, hizo ni propaganda za kuwazuia watu wasije kuabudu Bugando, waone kama sio sehemu salama ya kuabudu. Sasa hivi kanisa lili liko imara na tuko vizuri na tunaendelea vizuri na lina mchungaji kwa sasa. Mimi ninayesema ndio mchungaji wa kanisa hilo kwa sasa. Kwa hiyo niwaalike watu wote wapenda amani, hapo ni mahali salama pa kuabudu. Tunawakaribisha watu, wataponywa hapo, watu wataokolewa hapo, na walioondoka wote kwa kukata tamaa kwa mwenendo wa migogoro mingi katika kanisa lile pale, ni mwisho wa migogoro. Tunawakaribisha wote, sasa ni amani na kanisa linaendelea.
Hili ni tamko rasmi la Askofu Brown Mwakipesile kwa kanisa la Evangelist Assemblies of God EAGT, lakini pia kwa waumini wote. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kuweza kupata habari zetu zenye uhakika zaidi. Hii ni Cyrus TV Online.
Yanahusu kanisa letu la The Evangelistic Assembly of God Tanzania, kwa mabano kifupi EAGT, ambalo lilikuwa likikabiliwa na mgogoro wa muda mrefu takribani miaka kama 6 uliotokana na aliyekuwa makamu askofu mkuu wa kanisa letu Mchungaji John Stephen Mahene kupinga kuondolewa madarakani kwa sababu ya kukiuka miongozo ya imani ya kanisa hilo, ambapo alidai kuondolewa kwa sababu za kuhoji ubadhirifu wa fedha na mali za kanisa uliofanywa na viongozi wa kanisa. Ndugu wanahabari, tumewaita leo kueleza mustakabali mzima wa mgogoro huo, ambapo kutokana na maamuzi ya uongozi wa msajili wa jumuiya uliotoa barua yenye kumbukumbu namba SA 7183 stroke PA RTVI stroke 50 ya tarehe 30 Juni 2022, barua ambayo inatoa maelezo ya kina sana jinsi serikali ilivyofanya uchunguzi wa kutosha na mwishowe ikabaini kwamba tuhuma zote walizotuhumiwa viongozi wakuu wa kanisa la EAGT hazina msingi na wala viongozi hao wakuu hawahusiki kabisa na tuhuma zote walizotuhumiwa nazo, jambo ambalo limeipa ujasiri serikali yetu kutangaza kwamba mgogoro umekwisha na kutambua viongozi halali wa kanisa la EAGT kwa sasa kwa kuorodhesha majina yao, jambo ambalo limefuta kabisa mawazo potofu yaliyokuwa yanaelezwa au yanaelekezwa kwamba katika EAGT kuna ubadhirifu, kwamba sasa EAGT haziko mbili, EAGT ni moja, kwa sababu kuna uzusha upotofu wa kusema kuna EAGT mbili. Sasa Ndio maana sasa serikali imehitimisha kwa kusema hivyo. Na majina ya viongozi halali wa kanisa letu la EAGT sasa ni kama ifuatavyo. Askofu mkuu ni Dr. Brown Abel Mwakipesile. Makamu askofu mkuu ni Dr. Joshua Benjamin Wawa, na katibu mkuu ni Dr. Leonard Majura Mwizarubi, na mtunza hazina mkuu anaitwa Pray God Zawadi Mgonja. Alafu mshauri mkuu Dr. Livingstone Dennis. Kwa hao ndio viongozi halali wa kanisa la EAGT. Aidha, kwa maamuzi haya ya serikali, kikao cha baraza la uangalizi wa kanisa letu zuri la EAGT kilichokaa tarehe 12 mwezi wa 7 2022, ambacho ndicho kikao chenye kauli ya mwisho ya kukata mashauri mbalimbali kuhusiana na wachungaji, toleo la 2011, ibara ya 11 kifungu cha 4 na kifungu kidogo cha F. Kilimshukuru Mungu kikao hiki sana pamoja na serikali yetu kwa kutenda haki, na kisha kikatamka kwamba kinatoa miezi mitatu kuanzia tarehe ya barua hii kwa mchungaji yeyote atakayetaka kurejea baada ya mgogoro kumalizika atapokelewa na ngazi husika kwa sharti ya kuandika barua kwa uongozi husika kwamba ametambua kosa lake na sasa anaomba msamaha na kwamba yuko tayari kutumika chini ya uongozi halali wa kanisa la EAGT. Mwisho wa kupokelewa ni tarehe 20 Oktoba 2022, na baada ya tarehe hiyo mlango utakuwa umefungwa. Kwa wale ambao watataka kuondoka EAGT, yani hawatakuwa tayari kuwa chini ya uongozi wa EAGT, Baraza la Uangalizi limetamka kwamba lazima waheshimu sana katiba yetu ya EAGT toleo la 2011 ibara ya 9 ambayo inasema mtumishi aachapo utumishi wake EAGT ataondoka peke yake pasipo washirika wala mali za kanisa. Kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani ya nchi yetu kama ambavyo limekuwa likifanya hivyo siku zote. Ndugu wanahabari, kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani na utulivu katika kutekeleza majukumu yake kwa busara pamoja na hekima kutoka juu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwani ndio msingi wa kanisa letu na imani yetu pia, huku tukihubiri habari njema ya watu kuacha dhambi, kumgeukia Mungu na kudumu katika maisha ya utakatifu siku zote za maisha yao kama ilivyo katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Na nitumie sasa ambapo kutokana na maamuzi ya uongozi wa msajili wa jumuiya uliotoa barua yenye kumbukumbu namba SA 7183 stroke PA RTVI stroke 50 ya tarehe 30 Juni 2022, barua ambayo inatoa maelezo ya kina sana jinsi serikali ilivyofanya uchunguzi wa kutosha na mwishowe ikabaini kwamba tuhuma zote walizotuhumiwa viongozi wakuu wa kanisa la EAGT hazina msingi na wala viongozi hao wakuu hawahusiki kabisa na tuhuma zote walizotuhumiwa nazo, jambo ambalo limeipa ujasiri serikali yetu Kutangaza kwamba mgogoro umekwisha na kutambua viongozi halali wa kanisa la EAGT. Kwa sasa kwa kuorodhesha majina yao, jambo ambalo limefuta kabisa mawazo potofu yaliyokuwa yanaelezwa au yanaelekezwa kwamba katika EAGT kuna ubadhirifu, kwamba sasa EAGT haziko mbili, EAGT ni moja, kwa sababu kuna uzusha upotofu wa kusema kuna EAGT mbili. Sasa ndio maana sasa serikali imehitimisha kwa kusema hivyo. Na majina ya viongozi halali wa kanisa letu la EAGT sasa ni kama ifuatavyo. Askofu mkuu ni Dr. Brown Abel Mwakipesile. Makamu askofu mkuu ni Dr. Joshua Benjamin Wawa, na katibu mkuu ni Dr. Leonard Majura Mwizarubi, na mtunza hazina mkuu anaitwa Pray God Zawadi Mgonja. Alafu mshauri mkuu Dr. Livingstone Dennis. Kwa hao ndio viongozi halali wa kanisa la EAGT. Aidha, kwa maamuzi haya ya serikali, kikao cha baraza la uangalizi wa kanisa letu zuri la EAGT kilichokaa tarehe 12 mwezi wa 7 2022, ambacho ndicho kikao chenye kauli ya mwisho ya kukata mashauri mbalimbali kuhusiana na wachungaji, toleo la 2011, ibara ya 11 kifungu cha 4 na kifungu kidogo cha F, kilimshukuru Mungu kwa urefu sana pamoja na serikali yetu kwa kutenda haki, na kisha kikatamka kwamba kinatoa miezi mitatu kuanzia tarehe ya barua hii kwa mchungaji yeyote atakayetaka kurejea baada ya mgogoro kumalizika, atapokelewa na ngazi husika kwa sharti ya kuandika barua kwa uongozi husika kwamba ametambua kosa lake na sasa anaomba msamaha na kwamba yuko tayari kutumika chini ya uongozi halali wa kanisa la EAGT. Mwisho wa kupokelewa ni tarehe 20 Oktoba 2022, na baada ya tarehe hiyo mlango utakuwa umefungwa. Kwa wale ambao watataka kuondoka EAGT, yani hawatakuwa tayari kuwa chini ya uongozi wa EAGT, Baraza la Uangalizi limetamka kwamba lazima waheshimu sana katiba yetu ya EAGT toleo la 2011 ibara ya 9 ambayo inasema mtumishi aachapo utumishi wake EAGT ataondoka peke yake pasipo washirika wala mali za kanisa. Kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani ya nchi yetu kama ambavyo limekuwa likifanya hivyo siku zote. Ndugu wanahabari, kanisa la EAGT litaendelea kudumisha amani na utulivu katika kutekeleza majukumu yake kwa busara pamoja na hekima kutoka juu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwani ndio msingi wa kanisa letu na imani yetu pia, huku tukihubiri habari njema ya watu kuacha dhambi, kumgeukia Mungu na kudumu katika maisha ya utakatifu siku zote za maisha yao.